Tulimwage.
E bwana, ni aje wapenzi watazamaji wa TrendUp TV, kama ilivyo ada kwetu, basi leo tumeweza kukuandalia yule star ambaye ni mtangazaji maarufu sana, ambako mara zote amekuwa akiendelea ku make headline sana kupitia katika mitandao ya kijamii, na si mwingine bali huyu hapa ni Salama, ambako
Kama Manywele Timtim na kwenye sherehe za Tia Timu angekuwa mtu, nadhani ungekuwa unafahamiana naye. Ndiyo, unamfollow. Hujambo, karibu sana kwenye mtanange huu hapa kukuelekezea leo wapi unaweza kupata pesa kupitia www.
jina lake kamili anaitwa Salama Zalhatu Jibril. Alizaliwa tarehe 1 Oktoba ya mwaka 1984. Alizaliwa katika familia ya watoto 9, amezaliwa ukoo Zanzibar. Lakini Salama Jabir ni mtangazaji na mtayarishaji wa vipindi vya televisheni kutoka nchini Tanzania, ambaye amehusika kutengeneza vipindi vikubwa vya televisheni kama vile Planet Bongo, Mkasi, Ngazi kwa Ngazi, Shabiki on Saturday, pamoja na kipindi kipya kwa sasa kinaitwa Salama Na. Lakini hapo awali alikuwa basi mtangazaji wa kipindi cha Mkasi kilichoweza kubuniwa na yeye pamoja na AY. Lakini kipindi hicho bwana kilikuwa kikirushwa kupitia EATV, ambako ndani yake anawahoji watu mbalimbali maarufu, hadi hapo baadaye alipoamua kukiweka katika idhaa ya YouTube tarehe 1 Novemba ya mwaka 2011. Lakini kwa sasa pia Salama Jabir ni jaji katika mashindano ya kutafuta vipaji vya wanamuziki yaitwayo Bongo Star Search, akionekana kuwa ni jaji ambaye anasema ukweli kwa wale ambao wameweza kusaidiwa. Lakini toka hapo bwana Salama kipindi hicho bwana alikuwa ni msema ukweli mpaka wasanii walikuwa wanamchukia sana, alikuwa akiwakosoa sana wakishuti video zao zilikuwa basi sio nzuri, hazina quality, alikuwa anawachana moja kwa moja. Sasa tunaweza kufahamu kwamba Salama Jabir amekuwa ni yule mwanamama, yule mwanadada ambaye mara zote anaweza basi kuweka vitu wazi, uwaga pendagi kupinda pinda na vitu kama hivyo. So uwaga na wachana kwamba hapo mmezingua, hapa mmefanya vitu ambavyo sivyo na vitu kama hivyo hapo. Lakini Salama Jabir ni mwanamke ambaye hajawahi kuweza kuweka mahusiano yake hata siku moja kwa watu, mpaka watu wanaanza kujiuliza hivi ni kweli Salama Jabir ana mpenzi ama ana mtoto? Lakini mpaka leo hii hapa Salama Jabir hajawahi kuposti kama ana mtoto wala mume. Lakini Salama Jabir anapenda sana kuvaa mavazi ya kiume muda wote, ambako wakati basi Salama Jabir ameweza kupata mafanikio yafuatayo katika tasnia ya utangazaji na uanzishaji wa vipindi vya television ambacho kimeweza kuongeza ubora katika muziki wa Bongo Flava na katika upande wa utayarishaji wa video na vitu kama hivyo hapa. Lakini kabla ya kipindi hiki hapa wengi wao hawakuwa basi wakizingatia ubora wa kazi, lakini kupitia Salama waliweza kujitahidi kadri ya uwezo wao kuweza kuboresha kazi zao katika upande wa video ili basi wasije kuweza kunangwa na Salama Jabir. Lakini hivi karibuni amekuwa basi ni mwanamke wa kwanza kutoka Afrika kuweza kutangaza mpira kwa lugha ya Kiswahili katika kituo maarufu cha michezo duniani cha Super Sport. Lakini pia amefanikiwa kuanzisha na kutangaza katika kipindi cha televisheni cha Mkasi kupitia televisheni ya EATV. Lakini mara baada ya kuweza kuacha kurushwa kwa kipindi hiki hapo katika television ya East Africa, Salama Jabir alianzisha chaneli ya YouTube yenye jina la Mkasi yenye wateja wengi sana mpaka sasa hii hapa ambapo naweza kukusimulia ama kuweza kukutangazia, ambako Salama Jabir ni mtangazaji wa kipindi cha televisheni cha Shabiki kinachoweza kurushwa katika televisheni ya EATV ambacho kinahusu michezo na mashabiki wakihusishwa na timu mara baada tu ya timu zao kuweza kucheza. Lakini Salama Jabir ameweza kupata mafanikio kutangaza katika televisheni ya Salama Jabir pia ameweza kufanikiwa kutangaza kipindi cha televisheni cha Ngazi kwa Ngazi kinachorushwa na East Africa. Lakini pia wakati basi Salama Jabir pia amekuwa akishiriki kama jaji katika mashindano ya kuibua vipaji vya wanamuziki yaitwa Bongo Star Search, ambako tunaweza kufahamu bwana kipindi hicho hapo bwana uaga kuna wale watu ambao wanajifahamu kwamba wao wako na talent ya kuimba, so wanachukuliwa katika hiyo Bongo Star Search, alafu wanakuwa basi wanaweza kuwa judged kwamba wanaweza kujajiwa kwamba wewe unaweza kuimba, unachukuliwa, na yule ambaye hawezi kuimba basi anaacha. So Salama Jabir amekuwa ni miongoni mwa majaji ambao amekuwa ni gumzo sana kupitia katika mitandao ya kijamii, au amekuwa ni mwanamama ambaye amekuwa basi katika midomo mingi sana ya watu kuhusiana na swala zima la kuendelea kujaji. Ni kutokana tuna kwamba watu wengi sana wanasema kwamba Amekuwa ni kama vile ananongwa fulani hivi, ni kutokana tu na kwamba amekuwa akiendelea kuwakosoa sana wale watu ambao wanaendelea kushiriki katika kipindi hicho na vitu kama hivyo. So Salama Jabir katika namna moja ama nyingine amekuwa ni mwanamke ambaye yuko katika ile misimamo, na ndio maana basi tangu enzi hizo hapo mpaka sasa hivi Salama Jabir hajawahi kuonyesha yuko katika mahusiano ama kuonyesha yuko na mtoto na vitu kama hivyo. Na mara zote Salama Jabir watu wengi sana wamekuwa wakiendelea kumfikiria katika mafikirio ya tofauti, ni kwa nini mwanamke ambaye mpaka sasa hivi amekuwa ni mkubwa lakini hajawahi kuwekaga mahusiano yake wazi kwamba ana date na mwanaume fulani au ana mtoto fulani akaweza kumposti na vitu kama hivyo. So unaweza kuona katika namna moja ama nyingine Salama Jabir amekuwa basi ni mwanamke ambaye yuko katika misimamo yake, ni mwanamke ambaye anaweka limit kwamba watu wafahamu vitu fulani lakini watu wasiweze kufahamu vitu fulani, na hivyo ndivyo ambavyo inavyotakiwa iweze kuwa, kwamba watu wanafuatilia utangazaji wako, watu wanafuatilia tasnia yako ya mziki, watu wanafuatilia tasnia yako maybe ya utangazaji na vitu kama hivyo. So inabidi tu wafahamu vile vitu ambavyo wewe vinahusiana na wewe, kama ni utangazaji, kama ni kuigiza, kama ni mwanamuziki na vitu kama hivyo. So vile vitu vyako personal kuhusiana na familia yako, vitu gani unapenda, vitu gani si upendi. So it's just a good thing kwa Salama kuendelea kuweza kuendelea basi kuficha ama kutaka basi mashabiki zake waweze kufahamu kwa undani. Ni kutokana tu na kwamba mastaa wamekuwa wakiendelea sana kujadiliwa kupitia katika mitandao ya kijamii, wameendelea sana kujadiliwa, watu wengi sana wanawafuatilia na kutaka basi kuweza kufahamu yale yote ambayo wamekuwa wakiendelea kuyafanya na vitu kama hivyo. So Salama Jabir katika upande mmoja kwa namna moja ama nyingine amekuwa ni mwanamama, amekuwa ni mwanamke ambaye mara zote yuko katika misimamo yake na vitu kama hivyo. So unaweza kuona kabisa kwa namna moja ama nyingine pia aliweza kuchangia mziki wa Bongo Flava kuendelea kukua zaidi, kuendelea basi kuimarika na watu kuendelea kufanya kazi vizuri zaidi na zaidi, kutokana tuna kwamba tunafahamu bwana, zamani tulikuwa tukiangalia video, unaweza kuona video ina quality, mtu sijui amevaaje vaaje, lakini wakati basi Salama Jabir alikuwa akiendelea kuzungumzia zile videos ambazo zimekuwa zikiendelea kufanyiwa au kushutiwa na vitu kama hivyo. So unapoenda basi kupeleka video yako katika television kwamba unataka watu waifahamu waweze kuiona, so Salama Jabir anakuja pale then anaanza kukosoa kwamba sehemu hii hapa umekosea, sehemu hii hapa umefanya kitu ambacho hakikutakiwa basi kuweza kuwepo, na ndio maana basi imeendelea kuwapa watu madirector pamoja na wale watu ambao wana participate kwa namna moja ama nyingine katika hiyo video, ili basi waweze kufanya kitu bora, waweze kufanya kitu kizuri, ili tu wasije kukosolewa na kuweza kusababisha basi Salama Jabir akaweza kuizungumzia hiyo video yao na vitu kama hivyo. So Salama Jabir amekuwa ni mwanamke ambaye mara zote amekuwa akiendelea kufanya kazi sana, amekuwa akiendelea kufanya vitu vikubwa zaidi na zaidi, lakini pia amekuwa ni mwanamke ambaye mara zote amekuwa atakaji basi zile mambo za drama, si mwanamke wa kupenda sana drama, au amekuwa si yule star wa kuendelea kuposti sana vitu vyake personal na vitu kama hivyo. So mastaa wengine bwana, ni better waendelee kuiga vitu ambavyo Salama Jabir anaendelea kuvifanya, vile vitu vizuri wavichukue, lakini vile vitu ambavyo wanahisi si vizuri waviweke pembeni na vitu kama hivyo, ili basi waweze kuendelea katika ule mstari ambao unatakiwa uweze kufuatwa, kutokana tu na kwamba unapokuwa star sawa, watu wakujadili, lakini sasa wasikujadili katika ile njia ambayo sasa watu wengi wataendelea kusema ni kwa sababu ni star labda ndio maana anafanya kitu fulani, kwa sababu ni star ndio maana anafanya kitu fulani na vitu kama hivyo. So unaweza kuona Salama Jabir amekuwa ni mwanamke ambaye mara zote amekuwa yuko katika misimamo, anafanya kazi zake, anafanya mambo zake, lakini at the same time bwana amekuwa ni chachu ya maendeleo katika jamii na vitu kama hivyo hapo. Mimi naitwa Sebastian na hii hapa ni TrendUp TV. Don't forget to like, comment na kusubscribe kuendelea kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Hadi wakati mwingine, have a nice day. Bye bye.